Ahlan wasahlan mtazamaji wa ASAM Online TV. Leo ripoti za ASAM Online TV ama RAMADHANI Zanzibar, leo tumepata kutembelea katika mnada Kumekucha ambapo tupo katika soko la Kibanda Maiti, lakini tutaenda kuzungumza na mingi kuhusiana na mnada huu na pia tutaenda kuzungumza changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili. Tutapata kwenda kuzungumza na katibu ambaye anahusika na masuala mazima ya mnada huu. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Jabir Rizwan Kasim. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.
Tokea 1972. Ushirika huu umeasisiwa na marehemu Mzee Abedi Amani Karume, na kabla hapo mimi nilikuwa nikifanya kazi katika hii shughuli ya mnada kwa Salum Juma Jabir katika 1964 kabla ya ushirika huu. Na ushirika huu ulikuwa huko sokoni markiti pale panaitwa Mkunazini. Mkunazini. Sasa baada ya kwamba kufanywa matengenezo ya jengo lile, tukahamishwa, ikabidi kuja kuhamia hapa Kibanda Maiti kwa shughuli zetu hizi za mnada. Na alhamdulillah tumepata nafasi nzuri sana, na mkurugenzi wa manispa ametusaidia kutupa sehemu hii ya kujenga banda letu la kufanya biashara ya mnada. Lakini kabla hapo ya kuhamishwa katika eneo la mjini, tukaambiwa turejeshwe kwenye maeneo yetu yale ya asili, na maeneo yetu ya asili yalikuwa na maduka mawili. Maduka mawili yale alitupa Mzee Karume, tukilipia kodi maduka yote mawili kwa shilingi 400,000. Lakini baada ya matengenezo tuliambiwa turejeshwe, tukafanyiwa, tukapangiwa kodi duka moja shilingi 1,700,000. Ikabidi kushindwa kwa sababu biashara yenyewe ya mnada, tukabidi kushinda, tukaja kuhamia huku. Changamoto zipo kwa sababu sasa biashara hii imetawanyika kila maeneo, kila maeneo sasa kuna uuzaji wa biashara za furniture. Na zamani palikuwa pale pale tu marketi kwetu ndio maarufu, palikuwa watu wote wakija pale kunafanya. Lakini sasa hivi maeneo yote, kila eneo kumeenea. Sasa imekuwa wafanya biashara maduka 20 mfano, lakini wafanya wanunuzi watatu au wanne. Sasa imekuwa kidogo biashara imeanguka. Ndio changamoto yetu kubwa sana. Na alhamdulillah vile vile tumekuwa sisi ni wakala au wadau wa mahakama. Kazi zote za mahakama za utekelezaji wa amri ya mahakama ya kuvunja, kuhamisha, kukamata, kuuza tunatekeleza toka 1972 na mpaka sasa hivi alhamdulillah tunakwenda uzuri na tunaheshimu ile amri tunayopewa na mahakama kwa utekelezaji. Kwa kweli kushusha bei vitu vya mnani, kwa sababu hawa wa nini ndio wa nini waleta vitu hivyo, kwa kweli kwa sasa hivi si rahisi, si kufichi, si rahisi kwa sababu sasa hivi material, raw material, yani vifaa vile imekuwa ghali. Changamoto hiyo biashara yetu imeanguka biashara, kwa sababu kama ninavyosema kwamba biashara hii sasa imetawanyika. Zamani ilikuwa kwetu sisi mjini tu, lakini sasa ukaenda kwa Mtipura, ukaenda Mwanakwerekwe, ukaenda ni sehemu zote Nyarugusu, ukaenda biashara. Kwa hivyo biashara imeanguka sasa kidogo. Tunaambia Watanzania tunawakaribisha sana na alhamdulillah kwamba tuna wakupokea wateja, yani wanunuzi, sema wateja, wanunuzi, na tunawafanyia wakati mwingine tunauzia vitu, lakini wakati huo usafiri singe tunatolea sisi, tunasaidia. Kwa hivyo tunawakaribisha wateja Kumekucha hapa, mnada wa asili toka 1972 mpaka leo. Mfano mmoja, ilikuwa nafuu zamani bei ni yani, labda sasa hivi vitu vimepanda labda 20% au 30% kutoka bei ya zamani.
Asilimia 30 zilikuwa imepanda. Ushauri wa serikali kwanza tunapongeza kwa kutupatia nafasi, lakini na vile vile natupongeza kwa ushauri wa serikali watuonee huruma kuhusu habari ya malipo ya kodi, kwa sababu zamani mnada mmoja tunafanya pato lake sasa ni sasa na minada mitano au sita pato lake mmoja tu kifanya. Naona leo tunafanya minada minane hajafika kiwango cha mnada mmoja wa zamani ya miaka 5 6 nyuma iliyopita.
Na hapa mnadani ni kama tupo katika mnada wa serikali. Sisi ndio wale ambao walikuwa tuko darajani. Sasa hivi serikali imetupatia sehemu maalum ya hapa. Kwa hivyo napenda kuambia wananchi wote kuwa mnada wa serikali wa Kumekucha, ushirika wa mnada tupo Kibanda Maiti. Wasende popote kule na tunauza vitu kwa bei nafuu kabisa. Yaani kabati kama hapo unavyoiona kabati ya mninga, jamaa amejinunulia kwa bei nafuu. Kwa hivyo wananchi wote kaskazini, kusini, Makunduchi ni wateja wetu. Ng'ambu ng'ambu, mje hapa Kibanda Maiti kununua vitu kama unavyoviona vizuri vizuri. Na mashallah tunashukuru Mwenyezi Mungu, wateja wanakuja. Wateja wanakuja na tunauza, tunapata riziki yetu ya kula na watoto wetu.
Mtazamaji wa ASAM Online TV, nadhani umepata kushuhudia vitu vingi katika huu mnada wa Kumekucha ambapo wametoka darajani na wamehamia hapa katika soko la Kibanda Maiti. Lakini hizi pia ni ripoti za ASAM Online TV ndani ya Ramadhan Zanzibar na Hawa binti Jafar. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Jabir Zwan Kasim. Hadi wakati mwingine, asante na nikutakie tu Ramadhan Karim.